Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC Karim Khan amekabiliwa na vitisho vinavyoongezeka, shinikizo la kisiasa, shughuli za kijasusi na tuhuma za utovu wa nidhamu wakati wa uchunguzi wake kuhusu uhalifu wa kivita wa Israeli. Hii taarifa iliandikwa na Middle East Ijumaa. Ripoti hiyo inaelezea kampeni iliyoratibiwa inayohusisha vitisho kutoka kwa maafisa wa Uingereza na Marekani, uchunguzi unaodaiwa kuwa wa Mossad huko The Hague, na kile Khan alichoelezea kuwa ulipizaji kisasi unaohusishwa na harakati zake za kuwakamata viongozi wa Israeli. Wakati wa mkutano mnamo Mei 2024, wakili wa Uingereza na Israeli Nicholas Kaufman aliripotiwa kumwonya Khan, anamwambia watakuangamiza na wataharibu mahakama. Mke wa Khan alikuwepo wakati anazungumza hayo. Alisema hilo lilikuwa ni tishio la wazi kabisa, na Khan alisema nakubali. Kulingana na ripoti hiyo, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alimwambia Khan kwa njia ya simu kwamba kutafuta vibali vya kuwakamata Netanyahu na Gallant itakuwa kama kurusha bomu la hydrogen, akionya kwamba Uingereza inaweza kuisaidia mahakama ya ICC na kujiondoa kabisa kwenye mkataba wa Roma. Kwa sababu nini? Watakuwa. Seneta wa Marekani Lindsey Graham aliripotiwa kumwambia Khan wakati kwa simu katika mkutano, akamwambia pia unaweza kuwapiga risasi mateka ikibidi mwenyewe, na akaongeza tutakuwekea vikwazo. Pia alisema ICC iliundwa kwa ajili ya Afrika na majambazi kama Putin, sio nchi zenye demokrasia kama Israeli. Kufuatia vitisho hivyo, mamlaka ya Uholanzi ilimfahamisha Khan kuhusu shughuli inayoshukiwa kuwa ni ya Mossad huko The Hague. Katika barua ya shirika la uangalizi la ICC, Khan aliomba mwongozo kwa kuzingatia sababu ya usalama na asili ya vitisho. Ningependa ushauri wako kuhusu jinsi tunaweza kudhibiti hatari na vitisho vya usalama kwa njia ambayo haviwezi kuchukuliwa kuwa kulipiza kisasi. Sasa ripoti hiyo pia ilieleza kwa kina madai ya utovu wa maadili yanayomhusu Khan ambayo aliyakanusha vikali. Jumbe kutoka kwa mlalamishi zilipendekeza alihisi kulazimishwa au kutumika, ikisema katika moja, sipendi drama au michezo inayochezwa, sitaki chochote cha kufanya nayo. Katika jambo jingine alisema alihisi kama kibarua katika mchezo fulani ambao sitaki kuucheza. Khan alikuwa amejibu. Kulingana na ripoti hiyo, wakili wa kike wa ICC alisema kuna kundi zima la watu ndani ya ICC walikuwa wakifanya kazi dhidi ya Karim Khan ambao walitaka kupata kitu juu yake. Chanzo kimoja huko The Hague kilieleza hii imekuwa jaribio sio tu la kumwangamiza Karim Khan, lakini mahakama ya kimataifa ya uhalifu na nchi zinazodai kuunga mkono utawala wa sheria wa kimataifa. Middle East Eye iliripoti kwamba Khan alikuwa akitayarisha maombi ya hati ya kukamatwa mawaziri wawili wa Israeli, Bezalel Smotrich na Itamar Ben-Gvir, kabla ya kuchukua au kupewa likizo ya nguvu. Kuna kampeni ya kutaka kibali cha Netanyahu kiondolewe, chanzo kiliambia chombo hicho. Kampeni hiyo ikifaulu itakuwa ni uharibifu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na itakuwa mwisho wa utaratibu unaozingatia kanuni. Sasa nimekusomea hii kusudi ili nikuonyeshe ukubwa wa kile ambacho tunakizungumza, yani ukubwa wa jambo tunalopambana nalo. Huyu Karim Khan ni mwendesha mashtaka. Chukulia kuwa kuna hizi nchi ambazo hivi sasa zinaonekana kama ziko upande wa Israel, lakini unaona kuwa taarifa ya David Cameron, waziri wa mambo ya nje, ilikuwa akiitishia mahakama ya ICC. Sasa hii ni sehemu moja, unaweza kuitazama ni sehemu moja. Sehemu nyingine kuwa karibu nchi zote duniani zina maagizo kushughulika, yani kushughulikia kila chochote kilichokuwa positive dhidi ya Israeli.
Kila chochote kilicho kinyume na utaratibu wa Israeli, ni nchi zote zinapokea maagizo, zote zinapokea maagizo. Nilikuambieni last week kuwa kulikuwa kuna maandamano yalikuwa yanatakiwa kufanyika Muscat. Mnakumbuka nini kilitokea? Yalizuiliwa yale maandamano, eh? Yalizuiliwa, eh? Sasa ukisoma hii taarifa ya Karim Khan inakuonyesha kabisa tu kuwa ndani ya mahakama ya ICC yenyewe kuna mawakili ambao wanashughulika naye yeye, yani kuhakikisha kumkwamisha kila atachokifanya. Kwa sababu ya nini? Anatoa waranti ya Israel. Lakini unaona Lindsey Graham, huyu mzayuni ambaye ni seneta kule Marekani, anaambia tutaisambaratisha mahakama. Sasa sio hilo, chukua mfano, jana kumefanyika maandamano makubwa sana kule Sydney, Australia. Nadhani mliyaona. Haya ni maandamano ambayo wa Australia wanasema ni rekodi, haijawahi kutokea. Lile daraja lote lilijaa, zaidi ya watu 300,000 walihudhuria kwenye maandamano. Lakini awali wakati waandamanaji wanawasilisha maombi yao ya kufanya haya maandamano kwenye mahakama, kwanza waliwekewa uzibi, wakasema subirini, subirini, tutawapa jibu. Dakika za mwisho mahakama ikatoa majibu kuwa okay, mnaweza mkafanya maandamano. Mashirika ya Kiyahudi, unajua Australia pia ni moja ya eneo ambalo lina Wayahudi wengi. Kwa hiyo mashirika ya ndani ambayo yana Uyahudi na Uzayuni ndani ya Australia yakalalamikia hilo swala, na lawama kubwa zimepelekwa kwa Australia, kwa nini imeweza kuruhusu maandamano hayo yafanyike. Sasa niambie, hayo maandamano yana athari gani? Hayo maandamano yana athari gani? Hayana athari yoyote. Sasa wewe kujiweka wazi kuwa mimi nafanya kwa ajili ya watu fulani, wakati unaona kuwa kuna watu wakubwa. Karim Khan kaondolewa kwenye nafasi yake, kaondolewa kwa kesi aliyopewa ya kuwa anatajwa kuwa alimnyanyasa mfanyakazi wake wakiwa kwenye hoteli moja kule Marekani. Yote niyo kwa sababu alibaki na msimamo aliosimamia kuwa ni lazima nitatoa waranti ya kukamatwa ya Netanyahu na Yoav Gallant. Yani kesi yote ni kwa nini kagusa Israeli. Juzi Trump anawaambia Canada, mazungumzo yenu ya kibiashara na sisi yatakwama kwa sababu nyinyi mmeweka nia ya kulitambua taifa la Palestina. Nataka kukuonyesha ugumu na ukali na kile kinachotokea. Wiki iliyopita Israeli ilishutumu Misri kwa hata kuvuja kwa taarifa tu iliyokuwa imetoka chuo cha Al-Azhar ambayo ilikuwa inakosoa mienendo ya Israeli ndani ya Gaza, yani kukosoa mienendo ya Israeli ndani ya Gaza. Lakini ninakukumbusha si tu kuwa Karim Khan ana vikwazo vya yeye kuwa yuko nje ya ofisi, lakini yeye ana vikwazo kawekewa na Marekani vya hali ya juu. Lakini wakati huo amewekewa shinikizo, huyu ni raia wa Uingereza, amewekewa shinikizo na serikali ya Uingereza wa kudhibitiwa, yani yuko chini ya uangalizi wa hali ya juu. Hebu nitafutie kosa la Karim Khan kuwa yeye ni mwendesha mashtaka. Wakati anatoa hati za kukamatwa za kina Putin nini, alikuwa ni shujaa hodari, lakini alivyogusa upande wa pili kaguswa. Sasa nenda nitafutie yuko wapi Francesca Albanese? Francesca Albanese, msemaji wa Umoja wa Mataifa pale Gaza. Kosa tu kuitaja Israeli, amekutana na vikwazo vya kila namna.
Rahby Digital, haki na ukweli.